Sheria mkononi. Nafikiri wote ni watu wazima na tunaelewa hii ni nini.
Mbona mimi sijui?
Ndio maana nikasema watoto wasiingie humu ndani
Watoke toke.
kabisa. Okay. Kikawaida jamani, sheria ukiivunja au ukijichukulia sheria mkononi, nini kinakutokea?
Shikwa na polisi utafungwa ukae ndani.
Yes. Lakini serikali ilitupa fedha wanaume kwamba unaweza ukajichukulia sheria mkononi na usishikwe na polisi. Makofi na vigelegele kwa serikali tafadhali. Asante. Au na wanawake nao pia huwa wanajichukulia sheria mkononi?
Nauliza majibu.
Safi, haki sawa. Sasa kujichukulia sheria mkononi kuna faida zake na hasara zake. Moja kati ya faida unayopata kujichukulia sheria mkononi ni ipi?
Na enjoy.
Safi. Hasara?
Sabuni chooni namaliza mimi.
Asante. Kuna hasara nyingine? Itaje, unacheka nini?
Namaliza sabuni mdomo koma kelele.
Unaonekana tu. Anyway, mnatumia nini kujichukulia sheria mkononi? Rich Mavoko.
Sabuni kicherema.
Sabuni kicherema. Wadau wa sabuni naona ni wengi. Hakuna wanaotumia kitu kingine? Eti mtaalamu unatumia nini?
Mafuta ya karafu.
Mafuta ya karafu. Kingine?
Futa la nazi.
Futa la nazi. Kingine?
Na viji sabuni vya magadi.
Na wewe kumbe unaitumia sabuni?
Swafi kwa kuitumia ni salama.
Sawa sawa. Sasa swali linakuja, kwa nini ndugu zetu huwa mnajichukulia sheria mkononi? Lengo huwa ni nini?
Tuteleze uteleze.
Kwa nini msiteleze kwa mabinti? Hakuna mabinti huko mitaani kwenu?
Na watoto wa Kario.
Sasa kwa nini msiwafuate wao?
Bure bure utamu watakupa nani?
Kwa hiyo shida ni nini?
Wanataka mani, ukilipa unakwarua.
Oh my God.
Na nyie hela hamna.
Visenti haba mfuko mechina.
Wewe
Mfuko ni hali mbaya, sio kama najitetea.
Na wewe
Sina hata sumli ya kununua chipsi zege.
Yesu!
Aise, basi bado mna safari ndefu sana kwenye haya mambo ya sheria. Yaani ikiwezekana anzisheni hata chama sasa. Mkiite chama cha sheria mkononi.
Oh my God.
Aise, hebu gawia kila mmoja chupa moja moja ya mafuta ya nazi. Kila mtu ajichukulie sheria mwenyewe. Sije mkafika hatua sasa ya kuanza kuchukuliana. Asanteni.
Me murderer.